Jambo ambalo Allah subhanahu wa ta'ala ametuumba kwalo ni kumcha yeye, kutekeleza ibada zake vile ambavyo anahitajia, kuacha yale ambayo aliyoyakataza, kuangalia lipi ambalo aliyoamrisha kuliendea. Na hii ndio njia ambayo itakayomfanya mja afaulu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Bali hata ufaulu wa mja pindi ambapo alipokuwa katika mgongo wa ardhi unaambatana na kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ameshathibitisha hilo kwa kusema inna lilmuttaqina mafaza, hakika ya wacha Mungu ndio waliofaulu mbele ya Allah. Hotuba yetu ya Ijumaa ya leo, kichwa cha habari kinasema qad ghafalna an afdal ibadati, qad ghafalna, hakika tumeghafilika, an afdal ibadati, kunako ibada iliyokuwa bora mno. Qad ghafalna an afdal ibadati, hakika tumeghafilika. Alhamdulillah, kughafilika maana yake haina maana ya kwamba mtu kitu hakijui au hakitambui. Kitu anakijua, lakini akawa hajakitilia umuhimu wakati pale ambapo kinapohitajika kutekelezwa kitu hicho. Na hili ndio tunalimaanisha katika hotuba yetu kwamba ni vitu ambavyo tunavijua, vitu ambavyo tunakumbushana mara kwa mara, tunavitambua, tunaishi navyo, lakini tumeghafilika navyo. Wakati pale ambapo vinahitajika vifanyike, sisi huwa tunavipuuzia au tunaona kwamba hakina nguvu yoyote, hakina nafasi yoyote. Qad ghafalna min afdali al-ibadati, hakika tumeghafilika kunako ibada iliyokuwa bora mno mbele ya Allah. Allah subhanahu wa ta'ala katika kitabu chake kitukufu anasema wa ibadu rahmani alladhina yamshuna ala al-ardi hauna wa idha khatabahum al-jahiluna qalu salama. Allah subhanahu wa ta'ala anatupa sifa za waja wa Allah, anatupa sifa za waumini wa kweli kweli. Anasema ibadu rahman, na waja wa Allah subhanahu wa ta'ala amewapenda yeye, alladhina ni wale ambao yamshuna fil ardi hauna, wanatembea katika ardhi kwa staha, wanatembea kwa mwendo wa kawaida, si kwa hali ya kujikweza. Yamshuna fil ardi hauna, lakini wa idha khatabahum aljahiluna qalu salama, ikitokea bahati mbaya wakazungumzishwa na watu wasiokuwa na utambuzi kwenye jambo lolote, wakazungumzishwa na watu ambao hawana elimu katika kitu chochote, wao wanasema salamu, wanasema ni amani, wala hawazidi wala hawapituki mipaka katika kughadhibika kwenye hayo, wala hawafungue mlango wowote wa kukasirika kutokana na yale ambayo wanaambiwa na wale ambao wasiokuwa na elimu. Ibadallah, Allah subhanahu wa ta'ala katika aya hii anatuonyeshea sifa za waja wema kwamba miongoni mwa sifa zao utembeaji wao walipokuwa katika njia, walipokuwa katika harakati zao, mizunguko yao, wanatembea katika hali ya kawaida na wala si utembeaji wa kutofautiana na watu wengine, kuonekana ni watu wa sehemu fulani au watu wa hatua fulani. Yamshuna fil ardi hauna. Ilipotokea kuzungumzishwa na majahili na watu ambao wasiokuwa na elimu, wao wala hawakasiriki, hawapandishi ghadhiba, bali wanasema ni amani. Allah subhanahu wa ta'ala atajalia amani katika hili ambalo mnalolisema. Allah. Katika aya nyingine Allah subhanahu anasema wala tamshi fil ardi marha, wala usitembee katika ardhi kwa maringo au kwa kujigamba. Innaka lan tudrika al-ardh, hakika yako wewe hautoweza kuitoboa ardhi. Walan tablugha al-jibala tula, lakini kwa mwendo wako kutofautiana na wenzio, kudundadunda, kuonekana wewe ndio jabbaru, wewe ndio kila kitu. Walan tablugha al-jibala tula, hauwezi ukaitikia urefu milima ambayo iliyokuwa karibu yako. Sio kwamba mimi mwendo ambao ninaotembea na tofautiana na wenzangu, hali hii haitaweza kunisaidia kutoboa ardhi kwa mwendo ninaotembea, kwa kuonyesha kwamba mimi ndio jabbaru, mimi ndio kila kitu, lakini vile vile haitakuwa na manufaa yoyote.
Milima aliyowekea Allah subhanahu wa ta'ala hatutaweza kuifikia kwa mwendo ambao ninautembea, tamshi fil ardi maraha. Kad ghafalna an afdali ibadati, tumeghafilika kunako ibada tukufu, ibada bora ya Allah. Allah katika aya hii pia anatuambia waja wake, endapo tulipokuwa katika harakati zetu tusiwe ni wenye kujigamba manjiani, wenye kubadilisha miendo kama vile ambavyo tulivyofanya vijana wa sasa. Mtu anapiga hatua tatu, hatua tano, kashabadilisha miendo mara mbili mara tatu, kwa kujionyesha yeye ndio afdal kuliko watu wengine. Kad ghafalna min afdal ibadati, tumeghafilika kunako ibada iliyokuwa bora mno ya Allah. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala katika aya nyingine anatuambia wakhfid janahaka, na teremsha bawa lako, liman ittaba'aka minal mu'minin, kwa wale ambao waliokufuata miongoni mwa waumini, kwamba pale ambapo ulipokuwa na waumini wenzio, ulipokuwa na wafuasi wako, basi usiwe ni jabari, usiwe wewe ndio mwenye kutoza nguvu kwa namna moja ama nyingine. Wakhfid janahaka, wakhfid janahaka liman ittaba'aka minal mu'minin, kuwa mpole pale ambapo ulipokuwa na waumini wenzio. Hii ni aya ya Allah subhanahu wa ta'ala. Khitabu iko yeye kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini pia khitabu ni jamii kwetu sote. Khitabu hii inatukusanya na inatuingiza katika amri hiyo, kwamba pale ambapo tulipoishi na watu, tunapoishi na familia zetu, basi tuwe tunaishi kwa hali ambayo ya kuonea huruma, kuteremsha bawa zetu, kuwa wapole kwa wao, na wala sio kuwa wenye kufanya kiburi kwa wao. Hii ni kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala. Basi Allah. Lakini katika aya nyingine Allah subhanahu wa ta'ala akituonyeshea sifa ya kiongozi wetu Mtume sallallahu alaihi wasallam, namna ambavyo alivyomwandaa yeye kuja kuwaongoza watu, kutuongoza sisi kwenye dini hii tukufu, anasema fabima rahmatin min Allahi linta lahum walau kunta faddan ghalidha alqalb lanfaddu min hawlika. Anamwambia Allah subhanahu wa ta'ala kumwambia mtume wake, fabima rahmatin min Allahi linta lahum, kutokana na rehema kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wewe kuwa laini kwa wale ambao unaowaongoza, wale ambao wanaokufuata, wale ambao unaokaa nao chini kuwafundisha dini hii, linta lahum, umekuwa laini kwa wao. Walau kunta faddan ghalidha alqalbi, lao ungekuwepo ni mkali mno, ni mwenye msusuavu wa moyo na moyo mgumu kwelikweli kwa wao, lanfaddu min haulika, basi wote wangekimbia, wala usingepata mtu yeyote wa kukaa naye chini kujadili mambo yenu, usingepata mtu yeyote wa kuweza kuiendesha dini hii, kila mmoja asingetaka kukukaribia. Lanfaddu min haulika fa'fu anhu, kutokana na hicho basi, hata kama watakapokukosea, fa'fu anhu, wasamehe, wastaghfir lahu, na waombe maghfira kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kad ghafalna min afdali ibada, tumeghafilika kutokana na ibada tukufu mno, kwa kiasi ambacho pale ambapo inahitajika hali hiyo itokee kwa mtu au aitekeleze mtu, anaona kwamba hii haina nafasi yoyote kwa muda huu. Kad ghafalna anha, tumeghafilika kutokana na mambo haya. Basi Allah wakad daa sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam hakika alilingania watu ila tawadhu, kunako kunyenyekea, kunako kujishusha, na huku ndiko ambapo tunapokuzungumzia aya zetu zote. Kuanzia aya ya kwanza Allah subhanahu wa ta'ala alipozungumzia watu wa Allah subhanahu wa ta'ala, waja wa Allah, waumini waliopendwa na Allah, aliyosema kwamba wanatembea katika ardhi kwa hali ya kawaida, wanatembea kwa staha. Lakini aya ya pili vile vile alipotuambia kwamba msitembee kwa majigambo katika ardhi. Aya ya tatu vile vile kutuambia kwamba tuteremshe mawa zetu kwa wale ambao tuliokuwa nao. Hii yote ilikuwa inamaanisha juu ya tawadhu, juu ya kunyenyekea, kujishusha pale ambapo ulipokuwa na wenzio, kujiona kwamba mimi na huyu huyu ni bora kuliko mimi, ndio maisha ambayo yanahitajika, na ndio jambo ambalo tumeghafilika nalo. Mtume sallallahu alaihi wasallam alilingania watu katika hali hii. Wakaidaa sallallahu alaihi wasallam ila tawadhu, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwalingania watu, aliwaita watu kunako kunyenyekea, kunako kujishusha, kwamba yeye ajifanye kama wengineo. Na Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia kumwandaa mtume huyu, anatuambia Bima rahmatin min Allah linta lahum walau kunta faddan ghalidha alqalbi lanfaddu min hawlika, kwamba hao waliokuwa nao ishi nao kwa hali ya upole, ikitokea kukwazana, fa'fu anhum wastaghfir lahum, wasamehe na waombee maghfira kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Qad ghafarna anha, haya sisi tumeghafilika nayo katika familia zetu na katika mujtamaa kwa ujumla, kwamba pale ambapo mimi pale nilipokuwepo kwamba ni mwalimu, basi nataka nionekane hapo mimi ni mwalimu. Pale ambapo nilipokuwepo mimi mfanyabiashara katika eneo hili, nataka watu wote wajue kwamba mimi mfanyabiashara, hata kama mimi mtu aliyeingia leo kwenye eneo hilo mimi nijulikane. Hapana, tawadhu, kujishusha ni miongoni mwa ibada ambayo sisi tumeghafilika nayo. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwalingania watu katika hali hiyo, wa hasa alaihi, lakini akawa anahimiza zaidi watu katika hali hiyo ni kauli hii, kwa kauli yake Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, inna Allaha auha ilayya an tawadhu, hakika ya Allah subhanahu wa ta'ala amenishushia wahi kwa kuniambia kwamba muwe mnanyenyekeana, muwe mnajishusha, kwamba wewe ni mdogo ukubali kwamba mimi ni mdogo najishusha, mkubwa kwamba ujue kwamba huyu ni mdogo, wakati mwingine kumsamehe, lakini kumwonea huruma na kumwelekeza katika namna moja ama nyingine. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kumeshushwa wahi kwangu mimi antawadha, nyenyekeaneni, mjishushe. Mkubwa ajishushe kwa mdogo, mdogo ajishushe kwa mkubwa, raia ajishushe kwa kiongozi, kiongozi vile vile ajishushe kwa raia. Hivi ndivyo ambavyo inahitajika. Hata la yafkhar ahadun ala ahadin, mjishushe, muwe katika hali ambayo asijifakharishe yeyote kwa mwingine kujiona yeye ndio yeye, kwamba mimi ndio mimi katika umri hapa, katika umri mimi ndio nipo, mimi ndio. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema nimeshushiwa wahi antawadhu, munyenyekeaneni, mujishushe katika familia zenu, katika harakati zenu za kijamii, katika harakati zenu za utafutaji, mpaka ifikie hatua ambayo hakuna yeyote anayejifakharisha kwa mwingine, bali mtu atakapomwona mwenziwe amuone huyu ni bora kuliko mimi, huyu ni bora kuliko mimi, huyu ni mkubwa kweli, lakini ni bora kuliko mimi mara nyingi mno, lakini huyu ni bora kuliko mimi. Hivi ndivyo ambavyo tulivyotakiwa tuishi. Lakini Mtume sallallahu akasema, wala yabghi ahadun ala ahadi, wala isifikie hatua mtu anafanya uadui kwa mwingine, asifanye uadui yeyote juu ya yeyote mbele ya Allah. Kad ghafalna an akbar alibadati, tumeghafilika kunako ibada bora, ibada tukufu ambayo ni ibada ya kujishusha katika jamii, kujishusha katika maisha yetu, kwa kiasi ambacho ndoa nyingi kwa upande wa sisi vijana wa miaka 30 kushuka chini huwa hazina mshikamano, solidarity hakuna, zinabomoka kwa muda mchache mno kutokana na hali hii katika familia. Hakuna mtu ambaye anayekubali kujishusha mbele ya mwenziwe, si mke si mume, kwamba mtu tayari ameshakuwa na dhana yeye akosei kwa namna moja ama nyingine. Hii inapelekea kumwacha Allah subhanahu wa ta'ala, lakini kunapelekea vile vile mujitamaa kutokuwa na hali ya mshikamano, kwa sababu kila mmoja atataka yeye yake juu ya Allah. Lakini waqalat Aisha radhiallahu anhuma, Aisha radhiallahu Allah ziwe juu yake amesema, innakum lataghfaluna an akbar al-ibadati. Aisha anasema hakika nyinyi mnaghafilika na mnajisahau kujipuuzia kunako ibada iliyokuwa bora mno, atawadhu. Akasema kwamba kujishusha, kujiweka wewe uko chini dhidi ya mwenzio, kwamba kumuona mwenzangu yuko juu kuliko mimi, hii hali hii mnajisahau zaidi na ni miongoni mwa ibada iliyokuwa bora mno. Mwenyezi Allah. Waqala sallallahu alayhi wasallam, Mtume sala na salamu zimfikie juu yake amesema katika hali hii ya kushusha, la tatruni kama atrat nasara Isa ibn Maryam. Alisema Mtume sallallahu alaihi wasallam, msije mukaniongezea sifa mukanijaza sifa kama vile ambavyo alivyojaza sifa manaswara kumjaza sifa Isa bin Maryam. Msifanye hivyo, kwamba wale waliovuka mipaka walisema mtoto wa Mungu, mwisho wake wakaja kumwita Mungu. Msifanye hivyo, la tatruni kama atrat nasara Isa bin Maryam, Isa ibn Maryam. Msinizidishie sifa, msinisifu sana kwa kiasi ambacho mkaja kuvuka mipaka kama alivyofanya manaswara kwa Isa bin Maryam. Fa innama ana abduhu, hakika si vinginevyo mimi ni mja wake, Nyinyi, mimi ni mtumwa wake tu, lakini fakulu, basi semeni abduhu wa rasuluhu, mimi ni mja wake na ni mtume wake, si vinginevyo. Msinizidishie sifa ikanipelekea hali ambayo ya kuja kuingia katika shirki, mkaingia katika kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Hii hadithi pia Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuja kutuonyesha juu ya hali ambayo tunatakiwa tuishi nayo kati yangu na mwinginewe, kati yetu sisi na wengineo, hali ya kunyenyekeana, hali ya kujishusha. Anasema mimi mtume wenu, kiongozi wenu, ambaye mimi nimekuja kwa ajili ya kuwaongoza kwenye hii dini, msinizidishie sifa, msinipandishe juu, nifanyeni mimi mja kama mlivyokuwa nyinyi. Hii ni kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qad ghafalna an afdalil ibadati, tumeghafilika kunako ibada hii katika mujtama, katika jamii zetu, si katika majumba yetu, hata si katika sehemu za amali zetu, sehemu za makazi zetu. Tumeghafilika na ibada hii kwamba pale tulipokuwepo basi tunataka wewe ndio uonekane, wewe ndio uwe kila kitu, hali ambayo Uislamu hauhitaji hicho. Lakini vile vile kana sallallahu alaihi wasallam, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam juu yake, yajlisu ala al-ardhi, anakaa ardhini na masahaba wake, wapo katika msafara labda au wapo katika makazi, si wasafiri. Masahaba wake labda wamekaa sehemu fulani, anakaa na kusanyika nao. Wayakulu ala al-ardhi, lakini anakula juu ya ardhi. Si kwamba mimi ni mtume wenu nitegeni sehemu maalumu, mimi ni mtume wenu niwekeni katika meza maalumu. Alikuwa aishi hivi na maswahaba wake. Wayakulu, na alikuwa akisema Mtume, innama ana abdun, katika vinginevyo mimi ni mja, mimi ni mtumwa kama nyinyi. Ajlisu kama yajlisu al-abdu, ninakaa kama nilivyokaa mtumwa wowote wa Allah, kama nilivyokaa mja yeyote wa Allah. Wa akulu kama yaakulu al-abdu, na ninakula kama nilivyokula mja mwinginewe. Hii ni kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yote inatuonyeshea juu ya kutokujikweza katika jamii, katika dini yetu ya Uislamu, kwamba wewe kujiweka juu katika kila hali, katika kila nyanja, kitu hiki ambacho Uislamu hauhitaji, bali kauli za Allah subhanahu wa ta'ala, maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na vitendo vyake namna alivyokuwa anaishi, vyote vinatuonyeshea katika hali hiyo. Ili pale tunapoishi tuheshimiane, mdogo umheshimu mkubwa wako, kwamba huyu ni mkubwa, lazima nimpe heshima yake ukubwa. Kama kunatokea changamoto zozote, basi ni changamoto za kibinadamu, fa'fu anhum wastaghfir lahum. Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia mtume wake juu ya mauzi yote waliomuhusu Makuraishi, matendo yote waliyofanyia, anasema fa'fu anhum wasamehe wastaghfir lahum, na waombe msamaha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Vile vile kwamba mimi ni mdogo, ni mkubwa wangu, yeye ni bora kuliko mimi, ndio kitu ambacho kinachohitajika. Na mkubwa vile vile, huyu ni kijana wangu, huenda huyu akawa ni bora kuliko mimi. Ndivyo maisha ambayo tunahitajika tuishi nayo. Mpenzi wa Allah, qad ghafalna an afdali ibadati. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum wa rabbakum wa antum muqinuna bil ijabati. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'd. Ahbabi fillah, qad ghafalna an afdalil ibadati, hakika tumeghafilika kunako ibada bora, ibada tukufu tumeiacha na kuto kuifanyia kazi pale ambapo inapohitajika. Jambo hili linahitajika tuliangalie kwa namna moja ama nyingine, nafsi zetu zirudi katika ibada hii pale tunapoishi katika jamii zetu, katika familia zetu, tuishi katika hali ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametuelezea kwenye tawadhu. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuelekeza katika masuala haya ya tawadhu, lakini vile vile maswahaba miongoni mwa waliokuja kushika uongozi baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam nao waliishi katika mfumo huo. Kana Abubakar radhiallahu anhu, alikuwa Abubakar radhiallahu anhu zimfikie juu yake. Abubakar radhiallahu anhu zimfikie juu yake ndio khalifa wa kwanza baada ya kufa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yeye ndio alishika uongozi baada ya Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, yeye ndiyo kiongozi, kitu ambacho mimi na wewe ilitosha kujikweza kwamba mimi ndio kila kitu, ni kiongozi. Sasa hivi Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kufa kwake alishika uongozi Abu Bakar radhiallahu anhu. Alikuwa Abu Bakar idha mudiha fi wajhihi, endapo aliposifiwa mbele yake, imetokea bahati mbaya watu wakamsifu mbele yake, yeye yupo. Abu Bakar anajitahidi sana kwa kutoa. Abu Bakar anajitahidi katika hali na hii, na mashallah Abu Bakar alikuwa mjitahidi, anajitahidi kwelikweli kwenye ibadati miongoni mwake katika kujitolea kwa kiasi ambacho anatoka Abu Bakar anaenda nyumbani kwake, anarudi, anaulizwa umeacha nini nyumbani kwako? Anasema kwamba nimemwacha Allah na mtume wake, sijaacha chochote, vile vyote vilivyokuwa kwa nyumbani nimevileta hapa nisaidie katika njia ya Allah. Abu Bakar radhiallahu anhu alikuwa huyo akisifiwa mbele yake, au athna nnasu alaihi, au watu wakawa wanamsifia ile yeye anawaona au pasi na kuwaona. Yakulu, alikuwa Abu Bakar radhiallahu anhu alikuwa akisema, Allahumma, ewe Allah, innaka a'lamu bi min nafsi, hakika wewe unanijua mimi zaidi kuliko mimi ninavyojua nafsi yangu. Anamwambia Allah kutokana na jambo la kusifiwa, yeye hajataka tawafu, hajataka takabbur kwamba ndio kila kitu nikisifiwa, mimi ndio mimi, mimi hajakuwa hivyo Abu Bakar radhiallahu anhu, bali alikuwa akimwomba Allah subhanahu wa ta'ala ikitokea hiyo, anasema ya Allah, hakika wewe unaijua zaidi nafsi yangu kuliko mimi ninavyoijua nafsi yangu, wa ana a'lamu bi nafsi minhum, na mimi ninaijua nafsi yangu kuliko hao ambao wanionisifu. Wao wananiona kweli najitahidi kwenye hili, najitahidi katika hili, najitahidi kwenye uongozi, kwenye hiki na hiki, mimi naijua zaidi nafsi yangu kuliko wao walivyonijua. Allahumma, e Allah, ij'alni khairan mimma yadhunnuna, nijalie mimi jambo bora zaidi kuliko hivyo walivyonidhania, kuliko haya ambayo walionisifia, mimi nijalie ya kheri zaidi. Hii ni kauli ya Abu Bakar radhiallahu anhu. Nijalie mimi nipate heri zaidi, bora zaidi kuliko hivyo wao walivyonidhania. Waghfirli ma la ya'lamuna, lakini vile vile nisamehe mimi katika mambo ambayo wao hawayatambui. Wala tuakhidhni bima yaqulun, usinichukulie adhabu kwa yote walioyasema juu yangu. Ewe Allah, nisamehe katika yale ambayo wao hawayajui, lakini vile vile nijalie kheri zaidi kuliko hayo walioyasifu kwangu mimi. Abu Bakar radhiallahu anhu. Unakuwaje sisi endapo inapotokea mtu amekusifia katika jambo fulani, unakuwaje katika hali hiyo unavyojiona wewe ndio kidume? Hapana, Uislamu hauhitaji hivi, bali jambo hili ni katika ibada la kujishusha. Ukijiona kwamba umepandishwa, jishushe. Na Muislamu anatakiwa aishi katika hali hiyo, sio hali ya kujikweza muda wote. Mpenzi Allah, Umar bin Khattab radhiallahu anhu, ambaye tunamtambua historia yake tangia kusilimu kwake, mambo ambayo aliyokuwa akiyasimamia Umar radhiallahu anhu. Umar bin al-Khattab alikuwa miongoni mwa masahaba mashupavu, masahaba ambao Makuraishi walikuwa wakimwogopa kwelikweli. Miongoni mwa matukio yake baada ya kusilimu kwake, anamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, hivi Mtume, sisi hatuko kwenye haki, tunakaa ndani mpaka lini? Mwisho wake akatoka. Siku hiyo hiyo aliyosilimu yeye Umar bin al-Khattab. Wakatoka Omar akiwa yuko mbele na Hamza na wengine wanaoongoza msafara wa Waislamu. Lakini sio hivyo tu, kipindi anahama Omar radhiallahu anhu kutoka katika mji wa Maka kwenda Madina, watu walikuwa wanaondoka kwa kujificha mno kutoka na vitendo vya Makuraishi. Omar bin al-Khattab alivyokuwa shupavu, alivyokuwa shujaa, amefanya tawafu al-Kaaba. Baada ya hapo anawaambia kina Abu Jahal na wengineo, mimi ninatoka naondoka Madina hivi sasa, kama yeyote yupo anayetaka mwache mkewe mjane, awaache watoto wake mayatima na anipate katika jangwa hapo. Anamaanisha yeyote atakayenifuata hatarudi salama, na aliondoka hajabuguziwa na mtu yoyote, Umar ibn al-Khattab. Lakini miongoni mwa kauli zake baada ya kuwa kiongozi Umar ibn al-Khattab alikuwa akipanda juu ya membari, wayakulu, na anasema ayuhannasu, enyi watu, tawadhau, nyenyekeaneni. Omar, matukio haya ambayo aliyoyasimamia, alivyokuwa akisimamia hali hizi katika Uislamu, lakini alikuwa akipanda juu ya membari kila alipokuwa kiongozi, alikuwa akiwaambia watu tawadhau, Nyenyekeaneni, muwe mnajishusha kati yenu, huyu nao anajishusha kwa mwenziwe, ndivyo ambavyo ilivyotakiwa muishi. Tawadhu, nyenyekeaneni. Fa inni sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, hakika mimi nilimsikia Mtume akisema, tawadhu lillahi man tawadhaa lillahi rafa'ahu, yule ambaye atakayenyenyekea Allah subhanahu wa ta'ala, basi Allah anamnyanyua daraja. Nilimsikia akisema hivi maneno haya Umar radhiallahu anhu. Umar alikuwa ni kiongozi hapa, anatoa maneno haya kwa wale ambao waliokuwa chini yake. Ndivyo ambavyo tulivyotakiwa tuishi, lakini haina maana kwamba wewe ni kiongozi ukaona jambo linaharibika mbele yako ukasema hapana, mimi nanyenyekea bwana. Haina maana hiyo. Pale ambapo panapohitajika uwe mkali kama ni kiongozi, basi simamia. Iwe ni kiongozi wa familia, iwe ni kiongozi wa jamii katika eneo fulani, iwe ni kiongozi katika harakati za kidini, ukiona kwamba hili jambo linaharibika mbele yako, sikubali liharibike, kwa sababu utaulizwa na Allah subhanahu wa ta'ala, kullukum ra'i wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Lakini vile vile miongoni mwa vitu vya kujifunza katika masala haya na pia kupitia huyo Umar radhiallahu anhu, namna alivyokuwa shupavu, lakini alivyokuwa kiongozi, alikuwa ni mtu mtawadhi, ni mtu ambaye mwenye kujishusha mbele ya wenzake. Miongoni mwa mambo ambayo tunatakiwa tujifunze ni namna gani ambavyo tunavyoongoza familia zetu, tunavyoongoza watu wetu. Kusiwe tunasababisha ugomvi usiokuwa na maana katika mujitama, kwa hali ambayo wewe ukirudi chini tu hakuna kinachoharibika kwenye hiyo, kwamba wewe ni baba wa familia. Ugomvi uliotokea, nani kaacha taa, nani aliwacha taa wapi? Taa haijazimwa mpaka asubuhi. Mke anasema mimi nilizima, mume anasema kwamba wewe ndio nilikuwa choko wako ngomani. Ukawa ni ugomvi kutwa mzima, watu wakisemeshana. Wewe mume ukisema basi mimi ndio niliyosahau mke wangu aishe. Kuna mapungufu gani katika hali kama hii? Ndoa nyingi sana zinapasuka pasuka wakati mwingine kutokana na mambo yasiyokuwa na maana, kuto kujishusha mmoja kwa mwenziwe, ila katika jambo la kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Unaona jambo hili kuna maharibiko yataharibika, usikubali kama kiongozi wa familia, usikubali kama kiongozi katika eneo lolote, lazima usimamie, kwa sababu utaulizwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Umar bin Khattab anawaambia watu, jamani, nyenyekeaneni. Nilimsikia Mtume kwa sababu akisema mtu mwenye kunyenyekea mwenziwe basi Allah anamnyanyua daraja maadamu ananyenyekea na kujishusha katika mambo ya kheri. Lakini miongoni mwa waja wema Al-Mutarrif bin Abdullah anasema, wallahi, na kwa Allah, ma raaitu ahadan min almuslimina, sijaweza kumwona yeyote miongoni mwa Waislamu illa dhanantu annahu khairun minni, isipokuwa nilikuwa nampigia mahesabu na kumdhania kwamba yeye ni bora zaidi kuliko mimi. In kana akbaru minni, akiwa ni mkubwa zaidi kiumri kuliko mimi, na muona huyu amenizidi kiumri, kultu, nilikuwa ninasema ataa Allah qabli, huyu alimtii Allah kabla yangu, huyu ni bora kuliko mimi. Amemtii Allah kabla yangu, yeye amezaliwa muda mrefu, kaanza kuingia katika sunna, huyu ni bora kuliko mimi. Waabidahu, na alimwabudu Allah subhanahu wa ta'ala akthara minni, zaidi kuliko mimi. Hivi ndivyo alivyokuwa akisema Mutarrif bin Abdullah. Lakini vile vile akasema wa in kana asghar, na ninayekutana naye akiwa yeye ni mdogo mimi kuliko mimi, kultu, nilikuwa nikisema asaitu Allah akthara minhu, nimemwasi Allah zaidi kuliko yeye. Nina umri mrefu, nimemwasi Allah subhanahu wa ta'ala kuliko yeye, kwa hiyo yeye ni bora kuliko mimi. Hivi ndivyo ambavyo tunatakiwa tuishi katika hali ya kujishusha katika jamii, katika familia zetu. Ndivyo dini ambavyo ilivyohitajia, na hili ndilo jambo ambalo tumeghafilika nalo, tuliolitanguliza katika kichwa cha habari cha hotuba yetu. Kad ghafalna min afdali ibadati, tumeghafilika na kuacha ibada iliyokuwa bora mno, ibada ya kujishusha, ibada ya kufanya tawadhu wakati yetu, tupeane heshima vile inavyohitajika. Hebu mkubwa amwone huyu ni mdogo wangu, amnasihi mdogo amwone huyu ni mkubwa wangu. Hata kama kunatokea changamoto yoyote, angalie namna bora iliyokuwa mzuri ya kumnasihi. Hivi ndivyo ambavyo tunavyohitajika tuishi.